Kwanza mimi sikutaka leo mwandishi wa habari.
Ally Kamwe?
Sikutaka wewe mwandishi wa habari. Sababu katika mawazo yangu nilitaka wewe mhasibu. Kutoka nafasi ya kuwepo Yanga.
Yanga.
Aliniita. Aliniita kama utani tu. Mzee, leo njoo nitembelee ofisini kwangu. Nikaenda ofisini kwake.
Ofisini kwake Azam sasa hapo.
Nikaenda ofisini kwake Azam. Ndipo akaniambia nimepata nafasi ya kwenda kuitumikia Yanga. Mimi kama mimi Yanga siipendi na sintokaa nikaipenda. Lakini 50 ya pato langu nalolipata hapa linatoka GSM.
Okay.
Sababu mimi nafanya shughuli zote za GSM.
Kitu ambacho kinakutatiza sana.
Ikija kwenye ushabiki sijali kitakachomkuta.
Yaani hujali kinachomkuta Ally Kamwe.
Wala sijali. Hata vile alivyotolewa, tulivyowafungaga akatolewa yuko kwenye mashamba ya miwa kajificha. Nilicheka. Ikija kwenye ushabiki sijali hata hali anayokutana nayo. Alinipigia simu baada ya kuwa tumekaa kwenye mfumo mzuri. Nikampa hongera. Akanambia wewe nipe tu hongera mzee, lakini bado safari hii utakula wiki. Akanambia utakula wiki.
Yaani goli 7 mtafungwa.
Tutafungwa 7. Nikaambia kufungwa tutafungwa sababu hatuko vizuri, lakini sio 7. Akanambia basi tutaona. Basi tukamaliza pale tukaenda, na ni kweli tuliporudi tukafungwa 2-1. Kwa hiyo japo sikufungwa 7 za mara moja, nimefungwa 7 za mechi mbili.
Waswahili wanakuwa wanasema kwamba ulazimiki sana kuingia vitani, hulazimiki sana kuifanya vita nao ukaingia kwenye vita ambavyo imeibuka kwako. Sio kila vita lazima uende ukapigane, kuna vita vingine iache tu ipite, iwe ni vita nyepesi sana, au sio bwana? Kwa sababu vita na madhara mengi sana ambayo utakuja kuzungumza siku nyingine, nitakwambia nini ufanyike pale ambapo kunakuwa kimetokea vita. Mimi naitwa Lugano Israel. Bwana, kuna neno moja hivi la Kiswahili ambalo ni neno kamwe. Kuna wakati mtu anaweza akasema kamwe usithubutu. Lakini pia kuna hilo hilo neno anaweza kwambia kamwe usiogope. Hilo hilo neno utasikia anakwambia kamwe usinichezee. Neno kamwe ni neno ambalo lina maana yake kubwa sana. Na mimi nipo kwenye mtaa unaitwa Kamwe. Unaona ule mtaa Kamwe? Hivi ukiona ule mtaa umeandikwa Kamwe unapata picha gani? Neno Kamwe. Bila shaka kwa upande wa wananchi watakuwa tayari wameenda moja kwa moja Ally Kamwe. Bwana, niko kwenye mtaa huu unaitwa mtaa Kamwe, na hapa ndipo ofisini kwa baba yake Ally Kamwe. Nimekuja kupiga naye story. Kuna mengi ambayo nataka niyafahamu kwa kupitia mzee Kamwe. Ni baba yake Ally Kamwe, msemaji wa Yanga au afisa habari wa Yanga. Mwamba kabisa huyu. Tutaenda kupata story nyingi sana kupitia baba, kupitia mama, story tutaweza kuzifahamu. Hujui chochote. Hapa ndipo ambapo Ally Kamwe kakulia wakati anasoma, mishemishe zake zote zimeanzia hapa. Humu ndani kuna karakana, kwa maana wananua vyuma. Kama unahitaji kununua chuma chako, gari, si kifaa gani kinahitajika kukaa sawa sawa, vyote vinapatikana humu ndani kwa mzee Kamwe. Unataka kufahamu mambo hayo? Mimi naitwa Lugano Israel. Karibu sana. Sio kila vita lazima uingie vitani. Kuna baadhi ya vita ziache zipite tu, kwa sababu madhara ya vita ni mbaya kuliko vita vyenyewe ambavyo unaenda kupigana. Karibu sana. Twenzetu kwa mzee Kamwe. Twende. Pia hapa niko na mzee Kamwe. Atatuambia jina lake la mwanzo, lakini sisi tunamfahamu mtoto wake anaitwa Ally Kamwe, kama ambavyo nimekupa kwenye intro kwamba nipo kwa mzee Ally Kamwe, kwa mzee Kamwe, kwa babake Ally Kamwe. Hapa bwana kuna shughuli nyingi zinafanyika. Tutakuja kupiga story nyingi sana kuhusiana na Ally Kamwe. Ndio sababu kubwa pia ya kuwepo hapa. Wengi hawafahamu kwamba kuna wakati wazazi huwa wanawekeza nguvu nyingi kwa watoto, lakini watoto huwa wanataka kile kitu ambacho wao wanakitaka wao. Kuna vitu vingi vya kujifunza hapa kwenye maisha ya kawaida. Heshima yako mzee wangu.
Marhaba, jambo bwana.
Sijambo kabisa.
Kwema.
Kwema kabisa. Naona umevaa jezi na imeandikwa kapu la magoli.
Kapu la magoli.
Alafu kuna nembo ya wekundu wa Msimbazi Simba.
Na kofia yake.
Na kofia yake.
Ya.
Wewe ni mwekundu wa Msimbazi Simba.
Tena wa kindakindaki kabisa.
Shabiki wa Simba.
Shabiki wa kutupa wa damu kabisa. Ninaimfia wa timu.
Acha bwana.
Ya.
Aisee bwana, huyu ni babake Ally Kamwe, lakini huyu ni shabiki kindaki ndaki wa Simba. Kapiga t-shirt yake safi kabisa, lakini pia kofia yake ikiwa na nembo ya Simba.
Tuna mengi ya kuzungumza zaidi ya haya, wengi ambao hawayafahamu kuhusiana na mzee Kamwe. Hapa niko kwenye godauni lake, sehemu ambapo ndio shughuli kubwa sana inapofanyika. Hapa ndipo Ally Kamwe bila shaka maisha yake yote ya mafanikio yake ambayo kafikia huko, kuna daraja limetokea hapa mpaka kumfikisha huko. Mzee Ally Kamwe, hebu tuambie kwanza, tuanze na shughuli zako hizi. Kwanza hongera, nimeona kuna vitu vingi sana mna brand vyuma na vitu kama hivyo. Hebu tuambie kwanza shughuli ambazo zinafanyika hapa.
Bwana, hapa ndio Kamwe Workshop Limited. Mimi ni mtaalamu wa mambo ya uchongaji wa spare za magari na mitambo mbalimbali. Nina uzoefu wa miaka 40 sasa hivi tangu nimeanza kazi hii. Hii ndio kazi mama ya maisha yangu. Sijawahi kufanya kazi yoyote inayohusiana na biashara yoyote zaidi ya kazi ya chuma. Mimi ni mtepeaji wa vipuli vya magari na ni mtengenezaji wa vipuli vya magari ninayeheshimika, niliyejenga jina kubwa Dar es Salaam na Tanzania. Natumaini ukifika hata mikoani ukiuliza neno Kamwe, hilo jina lipo. Dar es Salaam unapozunguka ukiuliza neno Kamwe, hilo jina lipo. Hili jina halijawa maarufu tu kwa kuwa labda mwanangu amekuwa ni msemaji wa Yanga. Hili jina lilikuwa ni maarufu tangu zamani. Mwanangu amekuja kuliongezea na kulipa heshima zaidi ya jina la Kamwe, lakini hili jina lilikuwepo zaidi ya miaka 40 sasa. Yeah.
Na hii ni kutokana na umahiri wako wa utengenezaji wa vyuma na vitu vyote hivyo.
Kwanza kazi ya ufundi iko kwenye damu. Mimi nilikuwa fundi tangu nikiwa shule. Nilikuwa najishughulisha na mambo ya ufundi. Nilipomaliza shule sikufanikiwa kuendelea. Niliishia madarasa ya 7 ya zamani, unajua tena ukishakuwa mkorofi upasi, kupasi kwenda sekondari ilikuwa ni kwa majina. Kipindi kile ilikuwa ni tofauti kabisa sasa hivi. Kwa hiyo baada ya kumaliza shule nikajikita kwenye fani yangu ya ufundi ambayo ndio ilionifanya nashukuru Mungu na sasa hivi naweza kumwajiri hata mtu mwenye degree akaja kaniita bosi kutokana na nilikofikia.
Bwana, mtu mwenye degree anaweza akaajiriwa hapa. Vitu ambavyo utaenda kuviona ni vile ambavyo huwa vinafanyiwa kazi hapa ndani. Kikubwa nilikuwa kwenye basi mara baada ya kutoka Dodoma, kuna baadhi ya watu wanazungumza kuhusiana na gari yangu imefanya hivi, imefanya hivi, sijui breki imefanya nini. Bwana, hapa mnachonga mpaka breki zile ambazo zimelika, sijui na nini na nini, kila kitu kinafanyika hapa.
Yaani kitu kinachoitwa cha engineering kikija hapa ni lazima kitengenezwe.
Bwana, magari makubwa yanayoenda Zambia, Malawi, Kongo. Bwana, kwa mzee Ally Kamwe location yake karibia tu na hospitali ya Temeke. Hapo ukiuliza tu kwa mzee Ally Kamwe, kwa mzee Kamwe unafika. Ni simple, hata mimi nilivyofika nikauliza kwa Kamwe ni wapi. Ni simple kabisa. Uzuri wake ni kwamba Ally Kamwe ni mzee mwadilifu, mwaminifu, ni mtu ambaye anajali sana muda wa kile kitu ambacho unakitaka. Kwa hiyo unaweza ukaja hapa ukapata huduma yako kabisa ya kuchongewa kifaa chako. Kuna wakati mwingine unaweza ukawa unajiuliza, gari yangu imekuja mjini, napateje sasa hichi kifaa? Najua umeisikia hii kupitia hapa Temeke, huduma zote mnazipata. Bwana mzee, wakati tunazungumza kuna baadhi ya vitu watu hawavijui kuhusiana na wewe kwanza kuwa shabiki wa Simba, na kwa nini kijana wako ameenda kuwa shabiki wa Yanga afu wewe shabiki wa Simba?
Hilo swali huwaga naulizwa sana. Mimi kwa majina naitwa Shabani Ramadhani Kamwe. Mwanangu wa kwanza anaitwa Ali Shabani Kamwe kama mnavyomfahamu.
Ndio.
Mimi nimeanza kuishabikia Simba rasmi nikiwa na miaka 8.
Okay.
Mpaka leo na zaidi natafuta miaka 60. Nimeanza kushabikia Simba. Kwa hiyo watoto wangu wote wamezaliwa nikiwa katika mfumo wa kuipenda Simba. Lakini mimi nimekuwa ni mtu wa demokrasia. Sijawahi kumzuia mtoto wangu kupenda kile anachokiamini. Kwa maneno Ali alitokea kuiamini Yanga kwamba ndio itakaomfikisha, itakaomfanya mapenzi yake ya nchi ya ahadi, basi akaipenda Yanga. Na mtoto mwingine wa kike naye aliamua kuichagua Yanga, naye basi kaipenda Yanga. Na hakuna mahali niliwazuia kwamba kwa nini mnaipenda Yanga wakati mimi naipenda Simba. Sababu kila mtu ana uhuru wake wa kuishi na kuchagua. Lakini mimi ukiniuliza hapa sasa hivi nichague vipi kati ya vitu vile nitakavyowekewa mbele ya macho yangu, risasi au kushabikia Yanga?
Nitakwambia nipige risasi
Huyu anayezungumza ni mzee Kamwe.
mwenyewe kabisa. Nitakwambia nipige risasi kuliko nishabikie Yanga. Si nitakaa nikawa mpenzi wa Yanga.
Lakini mama yake Ally Kamwe inasemekana ndo ambaye alimvuta Ally Kamwe kuwa shabiki wa Yanga, sababu inaonekana kama alikuwa anunulia jezi za Yanga kidogo, kwa zikawa namvuta ashabikie Yanga. Wewe kwa sababu ulikumnunulia jezi ndo maana akajikuta yuko upande wa Yanga.
Alikuwa na mapenzi na mamake, sababu mama aliyemlea Ali ni mama mlezi. Mama yake sikufanikiwa kuishi naye, ni mama mlezi.
Ndio.
Mama mlezi ni mpenzi wa Yanga. Kwa hiyo sijui maurafiki yao alikuwa vipi mpaka mwanangu yule akaamua kuwa mpenzi wa Yanga.
Ndo alikuwa anamnunulia jezi za Yanga anamvalisha.
Mimi binafsi nilikuwa nanunua jezi za watoto kutokana na mapenzi yao. Nakumbuka nilikuwa na mtoto wangu mmoja, sasa hivi anajishughulisha na mambo ya ukipa, yuko shule, kipa mzuri tu, yuko shule Fountain Gate. Ilibidi nimpeleke shule ya vipaji. Alikuwa mdogo wake Ally Kamwe wa kama wa sita ama wa saba hivi, wa sita nahisi, sababu watoto ni wengi.
Mdogo wake Ally Kamwe huyo. Yeye anaitwa nani?
Anaitwa Isa Shabani Kamwe, yuko Fountain Gate Dodoma.
Okay.
Ni golikipa wa timu na hata mashindano ya wanaofanya Mwanza ya vyuo, yeye ni golikipa wa timu ya chuo cha Fountain Gate.
Okay.
Unaelewa? Alikuwa anaipenda TP Mazembe na nilishamnunulia jezi ya TP Mazembe.
Ukiachana Simba na Yanga anapenda TP Mazembe.
Mpaka leo
Yaani sio shabiki wa Yanga wala sio Simba.
yeye ni shabiki wa Simba, lakini mpaka leo anaipenda TP Mazembe kuliko hata hiyo Simba.
Acha bwana.
Sijui kwa nini.
Kwa hiyo tuseme kabisa mapenzi kapataje kwanza? Mbona tofauti sana hii?
Alishuhudia TP Mazembe akiifunga Simba tukiwa uwanja wa Taifa.
Sasa timu yako imefungwa, bado unaipenda timu ambayo imefunga timu yako.
Nilikwenda naye. Utoto ulimsaidia. Si unajua watoto hawatulii, kwa hiyo utoto ndio uliomsaidia.
Okay.
Lakini ni mmoja wa wapenzi wa Simba katika watoto wangu.
Okay.
Yeah.
Kwenye maisha yako ya kawaida, tunajua Kamwe ni miongoni sasa hivi mwa vijana ambao wanaokuwa wanaanza kumtumia kama sehemu, kama role model wao, hasa kwa wale ambao wanaingia labda kwenye tasnia ya habari, kupenda mpira na vitu kama hivyo. Wakati anakuwa, ulitegemea kwamba kuna siku moja Ally Kamwe atakuja kuwa hapo alipo?
Hilo swali ni gumu na ni rahisi. Kwanza mimi sikutaka leo mwandishi wa habari.
Ally Kamwe?
Sikutaka wewe mwandishi wa habari. Sababu katika mawazo yangu nilitaka awe mhasibu. Kutokana na elimu niliyokuwa nimempatia na akili aliyokuwa nayo. Nikasema atakuwa mwanangu, napenda awe mhasibu. Lakini nilichokuwa nafikiria mimi sicho nilikuwa nafikiria yeye. Kwa hiyo baada ya yeye kuamua kuingia kwenye tasnia ya sanaa, tukakwazana kidogo, sababu sikupenda, tukatofautiana.
Mkatofautiana.
Kwa hiyo tulivyotofautiana akawa mbali na mimi kidogo. Mwisho wa siku nikajikuta kumbe mjinga ni mimi. Kwa nini mimi sikupangiwa kazi ya kufanya? Kwa nini nimpangie mtoto wangu kazi ya kufanya? Mwisho wa siku nikamuita, nikamwambia mwanangu, uko huru kuchagua unachokitaka. Kweli alichagua kazi ya sanaa na akaisomea kazi ya sanaa
Sanaa manako unazungumzia masuala ya habari.
ya habari. Si ndio yote sisi tuna sanaa. Akaichagua kazi ya sanaa, akaisomea kazi ya sanaa. Natumaini ndio imempa maisha yake leo. Labda ningemlazimisha kuendelea na kazi ile ya uhasibu, labda saizi angekuwa mkata tiketi wa mabasi, maana haikuwa fani yake. Ilikuwa kidogo nipoteze kipaji cha yule mtoto, ila alinifundisha mengi. Nilijikuta sasa watoto wangu wote waliofuatia kwenye umri sikutaka kuwapangia kitu ambacho nakitaka mimi. Niliwaacha wafanye vitu wanavyovitaka wao, wanaweza kuvifanya.
Wanavyovitaka wao, wanavyovihisi wanaweza kuvifanya.
Hicho ndicho nilikitumia mpaka leo. Kwa maana mimi ni mzazi. Alivyoondoka nyumbani, kwanza nilikuwa bado na hasira kwa sababu hakutaka nacho kihitaji, nikatulia. Lakini mwisho wa siku ilibidi mimi nimtafute nikiwa kama mzazi, nimwambie sasa, bwana, hapa ulipofikia fanya unachotaka wewe.
Taka.
Kwa kweli alivyokuona kwamba baba amesema nifanye ninachotaka, sasa hivi baba yuko na mimi. Ndipo na yeye akarudisha sasa,
Akarudisha mpira kwa kipa.
akarudisha mpira kwa kipa, akarudi kwa baba, akakubali, nikamwacha afanye anachokitaka.
Kwa maana yake alivyokuwa anasoma alikuwa anatoka chuo anarudi hapa. Wakati mwingine, wakati huo mmekorofishana, alikuwa anaishi huko tu.
Alikuwa anaishi na marafiki zake. Yaani maana hiyo hata mbona ilishanikuta. Unajua haya maisha ni mzunguko ama yanarithi. Sawa? Yanarithi. Mimi pia niliondoka nyumbani. Mimi anafuata miguu.
Kwa anafuata zile miguu yako.
Mimi pia niliondoka nyumbani kwa kupingana na baba kwa kile anachokiamini yeye na ninachokiamini mimi. Mimi nikaondoka nyumbani. Mimi nikakutana na baba mkatili, hakusalimu amri, akaniacha. Kwa hiyo mimi nikiwa na miaka 18 kama au ilikuwa 19, ilikuwa tayari nimeshaondoka nyumbani.
Umeondoka nyumbani.
Umeona? Kwa hiyo maji hufuata mkondo. Na mtoto kuondoka nyumbani kwenda kutafuta maisha hususan wa kiume sio jambo la kushangaza. Yaani sio jambo la kushangaza, ni mambo ya kawaida. Kwani tuna watoto wangapi wanazurura mtaani kwa wana mwelekeo? Lakini sio wameondoka nyumbani kwenda kupambana.
Kwenda kupambana.
Wakati unafika mtoto huwezi kukaa naye, na mtoto anatakiwa aende akapambane akafanye kile anachokiamini yeye. Kwa hiyo mimi kuondoka kwake nyumbani hakukunisikitisha wala hakukunihuzunisha, bali mimi nijua ni mwanaume ameamua, mpambanaji, kwenda kupambana kwa kile anachokiamini.
Mpambanaji.
Na ni kweli anapambana.
Na kafika sehemu. Hili ni fundisho kubwa sana hasa kwenye familia. Kuna wakati unaweza ukapingana na mawazo ya kijana wako, ndoto zake, ukaona na kuelekea sio kwenyewe, lakini kumbe ndo njia sahihi ambayo anaiweza kuifikia. Unaweza ukalazimisha mtoto wako awe dereva awe nani, lakini hana mapenzi. Wakati mwingine shughuli zake zinaweza kuwa ni ngumu sana kuzifanya wakati huo. Mzee Kamwe anatuambia kwamba Ally Kamwe alipata changamoto hizo kupambana na Ally Kamwe ambaye leo hii kila kijana ambaye anatamani kufika pale anamwangalia Ally Kamwe kama kioo ambacho kinampeleka huko. Waingereza wanasema role model. Lakini mzee wangu, kuna kipindi Ally Kamwe kabla hajawa Yanga, baada ya kutoka huko akawa anafanya kazi Azam kama mchambuzi. Ulikuwa unamfuatilia na ulikuwa unaona nini ambacho anakifanya. Wewe kama mzazi ulikuwa unapokeaje unamwona kwenye kioo mtoto yuko pale na anachambua?
Kwanza nikwambie kitu kimoja, ningemwacha huku nyuma nilikokuwa nataka mimi, hata wewe usingenijua,
Kabisa.
hata wewe wala usingenifuata.
Wala nisingekufuata. Tungekuwa tunapishana njiani hata sikujui na huyu mzee wa wapi huyu.
Lakini alichokiamini yeye, mimi nikawa sikiamini, ndicho kimenifanya leo ninajulikana zaidi kwa sababu ya kile alichokiamini yeye. Kwa hiyo alivyokuwa Azamu nilikuwa namfuatilia, sababu si mwanangu bwana, nilikuwa namfuatilia. Hata wakati anaamua kwenda Yanga aliniita akaniambia kwanza, kabla kuniita kwenda Azam, kwenda Yanga, aliniita kwanza akiwa amepata kazi redio moja, siwezi kuitaja, lakini
Hawakufikia mwafaka.
no, hawakufiki, alishakubali ule mwafaka, lakini akaniuliza mimi nikampa ushauri, nikamwambia kwamba kule unakotaka kwenda ni kwa wahuni, wanaweza kukupa mkataba wa mdomoni, ukiingia kazini mambo yakawa tofauti. Baki Azam. Unamjua mtangazaji fulani alikuwa Azam ambaye sasa hivi ni mkuu wa wilaya, Godwin Gondwe? Akanambia ndio, ametokea Azam mpaka ameenda kuwa mtu mkubwa. Yule mwingine alikuwa msemaji wa Yanga Muro, naye Jerry Muro, nikawa namueleza, tunaongea sasa. Pale ndo mahali pa kusubiri, nafasi yako ikifika na wewe utafika, lakini huko unakokwenda unakwenda kupotea. Akaniambia basi nitakujibu. Nikamwacha, inaelekea akaenda akafikiria akili yake na mawazo yake, akanirudia, mzee, ulichoniambia nimekielewa, wacha nipige kazi hapa. Nikamwambia usiadaike na milioni na 100,000 ukaacha milioni kamili. Unaweza kukuta milioni kamili ina faida kuliko milioni na 100,000.
Na 100,000.
Akanielewa. Kwa hiyo alipokuja kupata hata nafasi ya kuwepo, kupata nafasi ya Azam ya Yanga, aliniita.
Yanga.
Aliniita kama utani tu, mzee leo njoo nitembelee ofisini kwangu. Nikaenda ofisini kwake,
Ofisini kwake Azam sasa hapa.
Nikaenda ofisini kwake Azam, nikamkuta pale alikuwa anamiliki gari yake moja Land Cruiser Prado. Nikamtania nikamwambia, nilikuona na Land Cruiser Prado mwanangu, nikaona kama utanishinda. Mimi sasa hivi nimekuvunja kabisa, nimenunua Volkswagen Touareg model. Tunataniana kama baba na mtoto. Akanizungusha kule ofisini kwake, akanitambulisha kwa wenzake, ndipo akaniambia nimepata nafasi ya kwenda kuitumikia Yanga. Mimi kama mimi, Yanga siipendi na sintokaa nikaipenda, lakini Yanga ni taasisi ambayo ni kubwa Tanzania, na siwezi kuzuia mapenzi ya mtoto kwa ajili ya taasisi yake. Nikamwambia hapo ndipo mahali umefika,
Apige kazi,
nenda akapige kazi. Unajua mzee nikamwambia wewe ni mpambanaji, nenda kapambane, aga vizuri, wakitokea mabaya huko yakikushinda utarudi, lakini ninavyokujua wewe hutoweza kushindwa kupambana.
narudi.
Kama uliweza kupambana ukiwa huna mpaka leo unacho, nenda kapambane. Ndipo nikampa baraka zangu, akaondoka akaenda kupambana. Sipendi mafanikio ya Yanga, hata ukiniuliza sasa hivi.
Yaani wewe upendi mafanikio ya Yanga wakati mwanao yuko Yanga.
Swali zuri sana. Sipendi mafanikio ya Yanga, lakini napenda mafanikio ya mwanangu, kwa sababu anachokifanya Yanga ndicho kinachonikera mimi katika michezo. Kwenye michezo lakini sio sipendi mafanikio ya Yanga kwenye maisha, hapana. Kwenye michezo yule ni mpinzani wa mpira na mimi ni mpinzani wake wa mpira. Hatupendani kwenye mpira, lakini sio kwenye jamii. Mimi nina marafiki wengi Yanga. 50% ya pato langu nalolipata hapa linatoka GSM.
Okay.
Sababu mimi nafanya shughuli zote za GSM tangu mwanangu ajawa Yanga. Sasa utasema ni ugomvi? Sio ugomvi. Kwa hiyo mimi nafurahia sana mafanikio yake anayofanya akiwa Yanga, na nataka aendelee ili aweze kunikera mimi zaidi.
Yaani kwa hiyo wewe unajua kuna vitu viwili hapa vinachanganya. Najua mzazi siku zote huwa anapendaga mtoto wake afanikiwe, lakini mzazi mwenyewe pia anahitaji furaha yake. Sasa hapo najaribu kuiangalia, wewe ni shabiki wa Simba, Ally Kamwe shabiki wa Yanga. Kuna wakati unakuwa unaitamani Simba ishinde mbele ya Yanga, lakini mwanao atakuwa hana furaha. Hujawahi kufikiria hivyo kwamba ni kitu ambacho kinakutatiza sana?
Ikija kwenye ushabiki, sijali kitakachomkuta,
Yaani hujali kinachomkuta Ally Kamwe.
wala sijali hata vile alivyotolewa, tulivyowafungaga akatolewa, yuko kwenye mashamba ya miwa kajificha, nilicheka. Ikija kwenye ushabiki sipendi, sijali hata hali anayokutana nayo, lakini ikija kwenye utendaji napenda sana anachokifanya. Yeah.
Kuna siku ambayo sasa ukaona yo katika hali mbaya sana. Hebu labda nikukumbushe Yanga alipofungwa na EF. Najua kwa wasemaji wanakuwa katika hali ngumu sana. Wewe siku hiyo amefungwa, yani ulimwaza Ally Kamwe ataongea nini, ni pengine itakuwaje, kwa sababu furaha yake pia lazima itakuwa imetingishika kidogo.
Kwanza tumekuwa na tabia moja mimi na mwanangu ambayo imekuwa kama ni mazoea. Kila anayefanya vibaya anamzimia mwenzake simu.
Yaani Ally Kamwe anakuzimia simu wewe.
Kila anayefanya vibaya kati ya mimi na yeye, atazima yeye nisimpate, au nitazima mimi asinipate.
Msikerane
Tusikerane mpaka siku tukifunguliana simu kila mtu amesha relax, maisha yanaendelea.
na msiongelee masuala yaliyopita.
Na tukifungua simu tuongelea masuala ya kawaida. Kwa hiyo nataka mimi na mwanangu hatunaga maongezi ya mpira, sababu hana cha kuniambia kuhusu Yanga na mimi sina cha kumwambia kuhusu Simba. Yeye ni mtawala wa Yanga, mimi ni mshabiki wa Simba. Kwa hiyo hawezi kunisifia Simba kuifunga Yanga, Yanga kuifunga Simba, mimi nikafurahi zaidi ya utani. Na mimi pia siwezi kumweleza yeye raha ya kufungwa kwa Yanga akafurahi, japo ni utani. Lazima tupishane kwanza, sababu sisi ni binadamu, kila mtu ana tempa yake. Mambo yakiwa mazuri basi tunarudi kwenye mstari, na ndio amekuwa ni maisha yetu ya kila wakati.
Akukupigia ile 7-7-2 ile, hajakupigia simu kabisa bwana, ile kuna kitu kimetokea huko, hamjaongea chochote kuhusiana na simu 7-2.
Kwanza ukiacha 7-2, rudia klipu yangu ninavyojua na watu wengine. Ba ile goli 5 Sikuwasiliana na Ally ndani ya wiki 2.
Acha bwana.
Niliblock.
Wewe ulimblock Ally?
Hata alikuwa akitafuta simu nyingine kunipigia namuitikia kama vile simsikii. Alafu akikata ile apige tena na block ile namba. Mpaka vichwa vilipokata.
Akipiga simu nyingine ambayo sio ya kwake.
Nikijua ni yeye najifanya sijamsikia. Akikata ile apige tena na block ile namba. Anakuwa ni party. Mpaka maisha yalivyokaa sawa tukaendelea na maisha.
I say. Sasa hayo mambo yamekuwaje sasa? Mfano umezungumzia kuhusiana na hizo goli 5. Alafu ukapigwa tena, pengine mlizungumza 5, amkuzungumza kwamba bwana tukirudiana naweza nikarudisha magoli.
Alinipigia simu baada ya kuwa tumekaa kwenye mfumo mzuri. Nikampa hongera. Akanambia wewe nipe tu hongera mzee, lakini bado safari hii utakula wiki. Akanambia utakula wiki.
Yaani goli 7 mtafungwa.
Tutafungwa 7. Nikaambia kufungwa tutafungwa sababu hatuko vizuri, lakini sio 7. Akanambia basi tutaona. Basi tukamaliza pale tukaendelea. Na ni kweli tuliporudi tukafungwa 2-1. Kwa hiyo japo sikufungwa 7 za mara moja, nimefungwa 7 za mechi 2. Ndio maisha.
Sasa ikitokea Ally Kamwe, mfano sasa hivi Ally Kamwe timu yake kwa maana yake akiwa msemaji wa Yanga.